Kama wewe unashindwa kumudu punguzo la asilimia 30, basi hustahili kupewa nyongeza ya asilimia 100. Hapa naongelea nini? Naongelea Bitcoin. Kwa kuwa Bitcoin leo jana imecrash, imeshuka sana, na katika video hii nataka kuelekeza sababu zake. Nataka kuelekeza ni kitu cha kawaida. Hii ilishanitokea kama mara nane mara tisa tangu mimi kuingia Bitcoin 2017. Ni kawaida kwa Bitcoin. Bitcoin ni asset ambayo ni risk, inaenda juu na inashuka, na inavyopanda inapanda sana, na inavyoshuka inashuka sana. Ni kawaida. Yani tatizo watu wanapenda sana kununua Bitcoin ikiwa na bei kubwa na kuuza ikiwa na bei chini. Sasa inatakiwa mfanye kinyume. Ndio maana siku hizi mimi nanunua. Jana nilinunua ETH, leo nanunua ETH na bado nimewekeza hela kama soko bado inaendelea kushuka, kwa sababu mimi nishafanya utafiti wangu, na mimi nawashauri kabla ya kununua, fanyeni utafiti wenu. Utafiti wangu umenirudia kuniambia kwamba Bitcoin, Ethereum ni cryptocurrencies ambazo zinafaa katika hii dunia ya sasa. Na katika kuongeza na kupungua thamani, mimi sijali sana kwa kuwa mimi sifanya trading, sifanya leverage, sichukue mikopo. Shida kubwa sana inakuja ni watu, yani unapewa kabisa mkopo kwenye hizi exchange za cryptocurrencies, wanatoa mikopo, unaona, wanasema na naweza kuchukua mikopo ili ninunue, ikipanda nauza. Tatizo ulafi, greed, yani inakuja unashindwa kuuza. Kwa mfano bei ya Bitcoin ilivyokuwa dola 100,000 na kuendelea, na nikauza mimi nikauza kiasi fulani, nilijua kwamba itashuka na ilivyoshuka, ndio maana nimebakiwa na hela ya kununua tena. Wanasema buy the dip, yani nunua ikiwa chini. Kwa kuwa tupo sasa, maoni yangu ni kwamba bado tupo kwenye bull cycle. Kuelekeza bull cycle, maanake Bitcoin huwa inapanda kwa miaka 4, alafu kwa mwaka mmoja inashuka, inapanda kwa miaka 4 inashuka. Sasa tuko kwenye mwaka wa pili katika mzunguko wa miaka 4. Kwa nini sasa inashuka? Inashuka kwa sababu inapumua. Basi ndivyo ilivyofanya, yani tangu mwanzo inapanda sana, alafu watu wanakula faida, wanauza kula faida zao, basi inashuka, na inaweza kushuka zaidi ya hapo. Yani kuna miaka mingine ilikuwa inashuka asilimia 90 na bado ilikuwa inaendelea, bado tulikuwa tunafaidika mwisho wa siku, kwa kuwa sisi kama mimi tuliosoma Cuba hatuchukui mikopo, hatufanyi leverage trading, tunawekeza, inaitwa kuhodl. Unanunua, unanunua, ikishuka unaendelea kununua, ukipanda unauza kiasi, mradi uwe na hela ya kununua tena. Basi ndio maana mimi siogopi, isipokuwa yani inaweza kutokea, yani lazima nitoe yani sababu yani kubwa sana Bitcoin inaweza kuanguka zaidi, kucrash zaidi, yani inaweza kwenda mbali. Kuna jamaa mmoja anaitwa Michael Saylor, si ndio? Ndio mkuu wa company inaitwa Strategy, ilikuwa inaitwa MicroStrategy. Kampuni yake ni kununua Bitcoin kwa mikopo, ndio shida. Amenunua kwa mikopo. Sasa unavyonunua chochote kwa mikopo, thamani ya ile asset ikishuka, bank inakuja kusema rudisha hela basi, tunaogopa hiyo asset itashuka kupitiliza kiwango fulani ambacho sisi hatutaweza kurudishiwa hela zetu. Na sasa Michael Saylor alivyonunua, wanasema bei ikishuka chini ya 66,000, usisahau leo tuko kwenye 79,000, ikishuka zaidi ya 69 basi mikopo ya Strategy, MicroStrategy itaitwa na benki Na benki watauza Bitcoin zake zote, na akiuza Bitcoin zake zote, basi soko lote linaanguka hadi chini. Mimi mwenyewe siogopa, mimi mwenyewe siogopi. Yani mimi mwenyewe ni mjasiri, yani inabidi uwe mjasiri katika hii. Kama hutaki kuwa mjasiri, basi wekeza hela yako katika kununua nyumba au wekeza hela yako kwenye hisa za iPhone ya Apple au ya Microsoft. Sawa, lakini mimi mwenyewe ni mtu sio mwoga. Unaona, siogopi kwamba Bitcoin itashuka mpaka sifuri. Ikishuka mpaka sifuri nanunua zote basi. Sifuri kwa sifuri. Ndio maana najua hawezi kushuka mpaka sifuri. Nilishapitia. Inaweza kushuka zaidi. Mimi naona kwamba kushuka zaidi ya 70,000 ni ngumu sana. Yaani tatizo letu lilikuwa nini? Tulikuwa tunamsubiri sana mjinga mkuu wa dunia Donald Trump. Donald Trump ili ashinde uchaguzi tu. Basi nitaokoa yani mdau sana wa Bitcoin nini. Sasa hajaongea chochote. Nyamaza kimya, anazunguka yani kuropoka tu. Navamia Panama. Vipi umesahau? Umesahau, yani umesahau kwamba alisema atavamia Panama, lakini sasa hivi kimya. Unaona? Yani mropofu tu, kazi yake ni kuropoka. Unaona? Na sisi tulimwamini alivyoropoka, nitakuwa mdau wa crypto. Yule jamaa hana lolote. Hata mimi nilikamatwa, nilikuwa mjinga nikamwamini. Hamna kumwamini yule. Unaona? Sisi tuamini kwamba Bitcoin ni kitu kitakachohitajika katika dunia ya kisasa kwa sababu ni malipo yetu sisi kwa sisi, na kwa kuwa kuna ukomo, yani hazipatikani, bei inapanda kwa sababu watu wengi zaidi wanataka kununua. Supply and demand basi. Unaona? Kwa hiyo karibuni sana. Kama wewe umeumia sana leo kwenye bei ya Bitcoin, sio mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho. Tujifunze, jifunze kuto panic. Nakumbuka mara yangu ya kwanza nika panic, kamchamba Mama Jessica, kachamba watoto wakisema, baba vipi leo? Nimeliwa hela. Sijaliwa, hujaliwa. Kama huja trade, umetrade unaweza kuliwa. Kama umehodo, umeziwekeza tu, zitakuja kupanda. Hujanyang'anywa, hujanyang'anywa na benki, hujanyang'anywa na watu waliokukopesha. Usitrade, jifunza. Hata kama wewe umeliquidatiwa, maana yake benki, yani waliokupa mkopo wamenyang'anya na huna tena. Jifunza kutokana na makosa yenu, msitrade. Kutrade ni kubet, hujui unachofanya, ila kuhodo, kuwekeza tu, kusema wekeza kwenye poch, niache tu, niache kwa miaka 10 tuone. Hey, then kwenye video nyingine ninavyosema, hey, umeona nilivyoongea? Hey, maneno ya hekima hiyo. Basi sijui kama nimejibu maswali yenu mlikuwa nao leo, kwa sababu mimi ni ndio mwakilishi wenu kwenye swala la Bitcoin. Ulizieni maswali, nitajitahidi kuyajibu. Bongozozo, fujo isiyoumiza.